Familia ya Mungu nchini Argentina kila mwaka ifikapo tarehe 8 Mei inaadhimisha kumbukumbu ya Bikira Maria wa Luján. Haya ni madhabahu ambayo Baba Mtakatifu Francisko katika maisha na utume wake aliyatembelea mara kwa mara na kutoa sakramenti ya kitubio kwa waamini waliokuwa wamejiandaa vyema. Ni katika muktadha huu wa kumbukumbu katika maisha na utume wake, Baba Mtakatifu amemwandikia barua Askofu Mkuu Jorge Scheinig wa Jimbo kuu la Mercedes Luján kumwelezea kwamba hata yeye ataungana pamoja nao katika maadhimisho ya kumbukumbu ya Bikira Maria wa Luján. Baba Mtakatifu anasema anataka kufanya hija ya maisha huku akiwa ameungana nao kiroho ili kumwangalia mama mpendelevu na kumwachia pia fursa ya kuweza kumwangalia kwa macho ya huruma na upendo yanayopyaisha maisha ya mwamini na kumkirimia nguvu ya kusonga mbele kwa ari na moyo mkuu. Hii ni hija ya kiroho anayoifanya kwa kuungana na kushikamana na watu wa Mungu wanaopenda na kumheshimu Bikira Maria. Ni waaminifu lakini pia ni wadhambi kama alivyo Baba Mtakatifu Francisko mwenyewe. Akiwa ameungana na watu wa Mungu nchini Argentina, watachukua fursa hii kumshirikisha Bikira Maria hofu na mashaka, furaha na matamanio yao halali kwa siku za usoni. Anataka kumwomba Bikira Maria aweze kuwalinda na kuwaombea huruma na msamaha kwa mwanaye mpendwa Kristo Yesu bila kuchoka, kwa kutambua kwamba kamwe Yesu hawezi kuchoka kusamehe. Baba Mtakatifu anapenda kuahidi mbele ya Bikira Maria kwamba atajitahidi kadiri ya uwezo wake kuwa mtu mwema zaidi. Ni matumaini yake kwamba ataweza kurejea nyumbani akiwa ameombewa neema na baraka. Ibada kwa Bikira Maria wa Luján ilianza kunako mwaka 1630.